Zako ili tuhudumiwe na wewe mwenyewe. Asante kwa sababu uko tayari kusema nasi. Asante kwa sababu uko tayari kuzungumza na kila mmoja wetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ni marudio ya somo letu la leo ina umuhimu, alafu nilimalize leo kwa sababu ya umuhimu wake, ili tuhame tuende sehemu nyingine tena. Somo letu limekuwa na sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza nilizungumza jambo moja tu. Sehemu ya pili nikazungumza mambo manne, na sehemu ya tatu nikazungumza tena mambo matatu. Nataka leo nimalizie ili kusudi tuende katika jambo jingine. Wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama YouTube, wao naamini wazo ya kwamba watakuwa wanapokea vipande vyote kwa pamoja, lakini vimegawanyika katika sehemu kuu nne. Wewe ambaye uko hapa unatakiwa uviunganishe viwe pamoja. Sasa leo nataka niunganishe kwa mtindo huu. Somo letu naitwa Leo Ina Umuhimu. Today Matters. Leo ina umuhimu. Andiko letu mama ambalo tumelitumia ni Zaburi ya 118. Zaburi 118 mstari wa 24. Biblia inasema hivi: siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tushangilie na kuifurahia. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tufurahie na kushangilia. Okay, sawa. Biblia inasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia. Nilisema tunapoipokea siku moja kutoka kwa Bwana, tunatakiwa tuipokee kwa hali ya furaha na kushangilia, maana Bwana ametupa siku. Na siku moja yenye masaa 24 ina umuhimu sana kwako ukiitumia vizuri. Unaweza ukaitumia ikaleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako ya baadaye. Unaweza ukaitumia ukatengeneza uchumi wako. Unaweza ukaitumia ukatengeneza mahusiano yako mazuri na Bwana. Unapoipata siku, ipokee kwa furaha na uitumie vizuri, kwa sababu siku inaondoka, siku huwa haibaki. Ndio maana leo haitakuwepo tena kesho, haitakuwepo tena kesho kutwa. Leo huwa ina muda, baada ya muda ina expire, inaondoka, inakuwa haipo tena. Kwa hiyo tunapoipata siku tuitumie vizuri, kwa sababu itaondoka. Itakapoondoka itaacha historia. Inaweza ikaacha majuto kwako au ikaacha furaha kwako. Siku ukiitumia vibaya inaacha majuto. Unasema ningelijua ningelifanya hivi, lakini siku imekwisha kwenda. Siku ukiitumia vizuri inaleta furaha, unafurahia, maana unaona matokeo mazuri unayoyapata kesho yaliyotengenezwa na leo yako. Kwa hiyo leo inatengeneza kesho yako. Kesho yako itakavyokuwa ni matumizi yako ya leo yako. Kwa hiyo leo ndio siku pekee ambayo iko mikononi mwa mtu, maana jana ilikwisha pita na kesho haijaja bado. Kwa hiyo tunapoipata leo tunaitumia vizuri, kwa sababu itapita kasi. Nilisema mambo 12 ya muhimu ya kufanyia maamuzi kuhusiana na leo. Nataka niyaseme kwa haraka sana na sitaweka mkazo kwa sababu muda wangu hautatosha. Nilisema leo inaamua kesho yako itakavyokuwa, lakini nilisema ni vizuri kufanya maamuzi makubwa, maamuzi magumu leo ili kesho iwe na matokeo makubwa. Mambo 12 ya kufanyia maamuzi leo. Jambo la kwanza nilisema ni tabia. Tabia inajengwa na inabomolewa. Kitu chochote kinachojengwa kinaweza kikabomolewa. Tabia, maisha ulionayo, tabia ulionayo umeijenga. Umeijenga kupitia maeneo makuu labda matatu. Umeijenga kupitia makuzi kutoka kwa wazazi wako, baba yako na mama yako, wakati wanakulea wamekutengeneza. Kwa hiyo tabia ulionayo umeijenga, lakini tabia hiyo umeijenga kwa kuona na kusikia kutoka kwa wanaokuzunguka.
Labda umeona kutoka kwa wazazi wako, umesikia kutoka kwa wazazi wako, ukaamua kuiga, ukaamua kutengeneza tabia ulionayo. Tabia inatengenezwa kwa kuiga yale tunayoyaona na yale tunayoyasikia kulingana na wale wanaotuzunguka. Hivyo ulivyo, umeiga, umekopi kutoka mahali pengine. Tabia 90% haturithi, tunaiga, tunajifunza. Mambo machache tunayarithi moja kwa moja, lakini tabia sio kama ugonjwa ambao unajikuta kwamba labda mtu amezaliwa nao. Tabia mara nyingi tunaambukizwa na wale wanaokuwa karibu na sisi. Tabia ni kama magonjwa ya kuambukiza. Unaambukizwa na wale ambao unashikana nao mikono, unaambukizwa na wale ambao unaishi nao pamoja, unaambukizwa na wale ambao unatembea nao pamoja. Kwa hiyo nilisema uamuzi wa kwanza, bomoa tabia isiyofaa. Angalia kwenye maisha yako, kuna tabia gani ambayo haimpendezi Mungu na iko kwenye maisha yako, ishughulikie kuibomoa. Jenga tabia inayofaa. Anzisha mambo mapya kwenye maisha yako. Amua kwamba sasa natakiwa niwe na tabia hii. Anza kuijenga taratibu. Tabia zinajengwa. Kwa hiyo kuna kazi mbili. Wakati Mungu anamuita Yeremia, alimwambia Yeremia 1 mstari wa 4, Yeremia anaitwa na Bwana akaanza kulalamika. Akasema, Bwana mimi siwezi, maana mimi ni mdogo. Bwana akamwambia, nimekupa mamlaka au uwezo wa kubomoa, wa kung'oa, wa kuharibu, ili ujenge na kupanda. Sasa nataka na mimi niseme leo, kwenye tabia una uwezo wa kung'oa, una uwezo wa kubomoa, una uwezo wa kuharibu. Hauwezi ukapanda tabia njema juu ya tabia mbaya. Lazima ya kwanza ing'olewe. Hata kama tabia ulionayo imekuchukua maisha yako karibia yote, imekaa zaidi ya miaka 30 kwako, imeota mizizi mirefu. Yeremia anaambiwa umepewa uwezo wa kung'oa. Kung'oa ni pamoja na kuikata mizizi. Hiyo iko mikononi mwako. Hauwezi kusema mimi ni mdogo wala siwezi. Bwana amekupa mamlaka ya kujishughulikia mwenyewe. Shughulikia tabia yako mwenyewe. Siku moja Yesu alipokuwa duniani akasema neno moja, huwezi kutoa kibanzi kwenye jicho la mtu wakati kwenye jicho lako kuna boriti. Alichokuwa anamaanisha, jishughulikie mwenyewe kabla ya kushughulikia wengine. Alichokuwa anamaanisha, jikosoe mwenyewe kabla ya kuwakosoa wengine. Alichokuwa anamaanisha, jisahihishe mwenyewe kabla ya kuwasahihisha wengine. Jambo la kwanza kushughulikia ni tabia. Jambo la pili ni vipaumbele. Usifanye kila kitu, muda hautoshelezi. Chagua mambo na yape umuhimu na anza kufanya. Angalia kwenye maisha yako, mambo gani unapaswa kufanya, yape vipaumbele, yape nafasi ya kwanza. Kama Mungu alivyosema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Alikuwa anatoa vipaumbele kwamba kwenye maisha yetu kipaumbele cha kwanza anatakiwa awe Mungu, mambo mengine yafuate. Panapokuja na kugongana kwenye maslahi, hapa Mungu anakuhitaji, mambo mengine anakuhitaji. Lazima Mungu apewe nafasi ya kwanza, mambo mengine yafuate. Kwa hiyo lazima uweke vipaumbele, jambo gani napaswa kulifanya. Nilitoa mfano mmoja kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4 kwamba kanisa lilipoongezeka, watu wakaongezeka, kukawa na manunguniko, maana wajane walianza kupata shida ya kupata mgao. Biblia inasema mitume wakasema, tuchague watu 7 tuwaweke wasimamie mambo ya huduma za jamii, na sisi tubaki kwenye mambo mawili, kuomba na kulihudumia Neno. Hivyo ni vipaumbele, kwamba tubaki kwenye mambo mawili, kuomba na kulihudumia neno. Maana uliona sasa tayari kunakuwa na shida, wawepo watu wafanye mambo mengine, na wewe huwezi kufanya kila kitu, utakuwa sio kitu. Lazima uweke vipaumbele kwenye maisha yako, mambo unayoyapa umuhimu wa kwanza. Jambo la tatu nilisema afya, afya yako. Afya yako ni ya muhimu sana, kwa sababu mwili wako umekubeba, mwili wako umebeba roho, mwili wako umebeba nafsi yako. Wewe umekaa ndani ya boksi linaloitwa mwili. Kwa ni lazima ujali afya yako, usijali kanuni za afya. Uwe na muda mzuri wa kupumzika, uwe na muda mzuri wa kulala, uwe na muda wa kutosha wa kufanya hata mazoezi, lakini uzingatie kanuni zote za afya. Ule vizuri, uzingatie kanuni zote za afya, maana siku ukilala kitandani mambo yote yatagoma. Hakuna jambo litakaloendelea kama afya yako ina mgogoro. Nani wa kuijali afya yako? Ni wewe mwenyewe. Unaweka mkakati wa kuijali afya yako mwenyewe. Usitegemee mtu mwingine atakuja na kuijali afya yako. Jambo la nne nilisema ni lazima ufanye maamuzi makubwa juu ya familia yako. Tengeneze mahusiano mazuri na familia yako, lakini uihudumie familia yako. Familia inakuhitaji wewe, kwa sababu Mungu anapokupa watoto anakupa wa baba wa baadaye, anakupa wa mama wa baadaye. Kwa hiyo wewe ndiye mtu pekee unayepaswa kuijali na kuihudumia na kuitunza familia. Unapopewa familia unawajibika. Biblia inasema bila kupepesa macho kwamba mtu yoyote asiyewatunza wa kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Mtu asiyewajali watu wa nyumbani mwake akawaachaniza asiwatunze ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa familia inakuhitaji wewe kuitunza. Lazima ufanye maamuzi ya kutosha. Huwa ninafika mahala namshukuru Mungu sana nikiangalia watu naokutana nao barabarani. Unamkuta mtu mzima, unamkuta amelewa, ajitambui. Ukiangalia familia yake, maisha anayoishi inakuwa ni ya shida, kwa sababu chochote anachokipata anakipeleka kwenye pombe. Nasema Mungu ni wa ajabu kuniokoa mimi. Ningelikuwa kama huyu baba anayeyumba, asiye na mwelekeo, maisha yangekuwaje? Kwa hiyo mshukuru Mungu kukuokoa. Sasa amekupa akili nzuri, utunze na kuijali familia yako. Jambo la tano nilisema kufikiri au kuwaza. Mungu amekupa kipawa kinachokutofautisha na wanyama na ndege na wadudu. Amekupa uwezo wa kufikiri. Boresha uwezo wako wa kufikiri, kuza uwezo wako wa kufikiri. Mambo mazuri yanatokea kwenye ubongo wako. Mambo mazuri yanatokea kwenye ubongo. Lazima utumie vizuri uwezo wako wa kufikiri. Jambo lolote unaloliona linatokea limetengenezwa ubongoni. Kuna mtu ametoa nafasi ya kufikiri. Wakati najifunza masomo ya uongozi kutoka kwa John Maxwell, John Maxwell anasema ana chumba maalum cha kufikiri, ana kiti maalum cha kufikiri. Mtu yeyote akimkuta ameingia kwenye chumba alafu amekalia kile kiti, hawezi kumsemesha chochote, maana anajua John Maxwell anafikiri, anawaza ili kutokeza mambo makubwa na mazuri. Ukiona watu wote wabunifu, Mungu anasema katika kitabu kile cha Kutoka, anasema nimewaweka watu wa kubuni na kufanya kazi za ustadi kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Yaani Mungu anawaweka watu wenye uwezo wa kufikiri na kutumia Akili zao. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 7, Biblia inasema tumia akili. Mungu anasema ametupa akili tutumie katika kila jambo. Akili zetu Mungu anategemea ziwe na kufikiri sana ili zifanye maamuzi mazuri, maana maisha ulionayo au utakayokuwa nayo yanategemea uwezo wako wa kufikiri. Uwezo wako wa kufikiri utageuza mtazamo wako, mtazamo wako utageuza maisha yako, maisha yako yatageuza hatima yako, hatima yako itakuwa vile unavyofikiri wewe. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kwenye nafsi yako siwezi, maisha yako yatakuwa magumu sana. Watu wote waliofika mbali walitumia uwezo wao wa kufikiri vizuri, wakawaza vizuri, wakafanya maamuzi vizuri, wamefika mbali. Jambo la sita nilisema ni ufanye maamuzi mazuri juu ya fedha. Fedha, uwe na kanuni nzuri ya kutunza fedha, uwe na kanuni nzuri ya kutumia fedha. Fedha mara zote huwa hazitoshelezi. Huwa ukizipata unaona bado unahitaji. Ukipata pesa ukawa milionea, ukiwa na milioni 900 bado utatamani kuwa bilionea. Ukiwa bilionea bado utatamani kuwa trilionea. Hakuna wakati ambapo fedha inatosheleza. Sasa ni vizuri unapopata fedha uitunze na uitumie vizuri. Kuna watu wengi wanapata fedha, baadaye wanakuja kukumbuka, wanajuta kwa sababu hawakutumia fedha vizuri. Na Mungu alivyo wa ajabu, hawezi kumpa mtu fedha asiye na uwezo wa kutunza fedha. Hawezi kumpa mtu fedha asiye na uwezo wa kuzitumia vizuri. Kwa hiyo ili Mungu akupe fedha, umiliki fedha, uinuliwe kiuchumi, kwanza anakujaribu kwa vichache. Alafu anaona katibu wa kanisa amesema jambo. Mungu anakupa milioni 1, anakutegea kwenye zaka, utatoa. Anaona Rugumya, anakatisha mifereji mingine aliyokuwa ameiandaa kukupa. Kwanza anaona una roho ya choyo ndani yako, ni mnyimifu, hauzijui hata kanuni za fedha. Nilizungumza hivi, kanuni ya fedha iko hivi: chochote unachopata 10% ni mali ya Bwana, mpe Bwana, mlipe Bwana. Chochote unachopata 20% ni mali yako ya kutunza kwa matumizi ya kesho. Tunza 20%, zinabaki 70% tumia kwa leo yako. Kesho inategemea 20% uliotunza. Wewe mpe Mungu 10% leo, tunza 20% leo, 70% tumia. Mungu ni mwaminifu, atakupa tena na tena na tena, lakini lazima ujifunze kutumia vizuri kile unachopata. Usitegemee kwamba kuna wakati fedha itakuwa nyingi utafanya mambo. Huwa haitokei hivyo, haiwi hivyo. Ukimwona mtu amejenga nyumba, sio kwa sababu ana fedha nyingi, ni kwa sababu ana mipango mizuri ya matumizi ya fedha. Hivyo tu ndio maana unamwona mtu anajenga, lakini wengi anategemea mimi nitapata, nitapata. Hautajenga kwa kusubiri wingi wa fedha. Tunajenga kwa kufanya maamuzi. Utaishi nyumba ya kupanga mpaka Yesu anarudi. Sio vibaya, kwa sababu unajijengea nyumba mbinguni. Utaenda mbinguni utakuta nyumba yako, hakuna shida. Lakini kwa nini uishi maisha ya ajabu ajabu hapa? Mungu anataka tuishi maisha mazuri hapa na tupate uzima wa milele. Petro alimuuliza Yesu, sisi tulioacha mambo mengi, mashamba na nini, tukakufuata, tutapata nini? Yesu akamwambia, nisikilize Petro, Hapa duniani na kuhakikishia Petro, mtapata mara 100 na uzima wa milele. Sasa Mungu anataka tuwe na maisha mazuri, tujenge nyumba nzuri na kuzikalia. Sio zisije zikaliwe na wengine, hata tuzijenge na kuzikalia. Lakini lazima ujue kutunza fedha na kuzitumia vizuri. Uchumi tafsiri yake ni kutunza na kutumia vizuri rasilimali tulizopewa na Mungu. Ndio maana ya uchumi, kutunza na kutumia vizuri. So, hiyo ndio maana ya uchumi. Sisemi uwe mchoyo, na maanisha utunze na kutumia vizuri. Fedha zako uzielekeze kwenye malengo kusudiwa. Jambo la saba nilisema kujitoa. Kujitoa. Maisha yanakuhitaji wewe, hayamhitaji mtu mwingine. Lazima ujitoe katika kazi ya Mungu, unatakiwa ujitoe. Kwenye maisha ya kawaida lazima ujitoe, usijihurumie, uwe committed. Hakikisha kwamba kama kuna jambo unalifanya, lifanye kwa ukamilifu wote. Na maanisha nini? Lifanye kwa bidii. Mhubiri, Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, chochote ambacho mkono wako umepata kukifanya, kifanye kwa bidii, maana huko unakokwenda kuzimu hakuna nafasi ya kufanya tena. Kuna wakati utalala, utanyamaza, utagoma kula. Ukishagoma kula, tunakupeleka makaburini. Tunasema jamani, ndugu yetu amegoma, amekataa kula, hali tena, tunakubeba, tunakupeleka makaburini. Sasa kabla haujagoma kula, tumia nafasi yako vizuri. Unapoipata leo, itumie vizuri, jitoe, ishi kama, sijui niseme nini, yaani uchakalike kwa kiwango cha kutosha ili kesho yako iwe nzuri. Ukimwona mtu ana maisha mazuri, maana yake aliitumia leo yake vizuri. Alichakalika sana leo, kesho yake ikaleta matokeo makubwa. Ukimwona mtu anaajiri watu kwenye kampuni yake, aliwahi kuajiriwa na yeye, sasa ametengeneza na yeye anatoa ajira kwa wengine. Na wakati wake wa kazi alifanya kazi kwa bidii sana, sasa anayaona matokeo mazuri baadaye. Waswahili wanasema mchumia juani analia kivulini. Kwa ni lazima wakati wa kufanya kazi uwe na masumbufu na majuto, lakini inahitaji kujitoa kwako ili uyaone matokeo makubwa. Jambo la nane nilisema imani. Maamuzi makubwa ya kufanya ni lazima uzingatie kuishi kwa imani. Nilitumia Mathayo 17 mstari wa 21, nikasema Yesu anaijiwa na wanafunzi wake, wamekutana na mtu mwenye pepo alafu wameshindwa kumtoa. Yesu anawaambia namna hii haiwezekani, yaani imeshindikana kwenu kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kiwango cha imani kinapokuwa chini sana kinaleta matokeo hasi, matokeo yasiyo sawa. Ukitaka matokeo chanya, lazima umwamini Mungu kwa kiwango kikubwa. Yesu anawaambia wanafunzi lazima washughulikie roho ya kutokuamini inayokwamisha mambo yasitokee. Yesu anasema kirahisi tu, ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utamwambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, nao utaondoka. Na anasema hakuna jambo lolote litakalokuwa gumu la kuwashinda ukiwa na imani. Ukiwa na imani. Biblia inasema hivi, kwa Mungu yote yanawezekana. Ukisoma kitabu cha Luka 1 mstari wa 37, Mariamu anaambiwa na malaika, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu mwanamke anaweza akazaa bila mme. Ndio Mariamu anaambiwa kwa Mungu yote yanawezekana. Biblia hiyo hiyo inasema kwake aaminie yote yanawezekana. Kiwango chako cha imani Kinaamua hatima yako. Wana wa Israeli waliambiwa watakwenda katika nchi nzuri yenye maziwa na asali. Musa akatuma wapelelezi 12. Wapelelezi 10 wakaja na mashaka makubwa, wakasema ile nchi ni nzuri, ina maziwa na asali, lakini inawala watu wake, hatuwezi kuiendea. Hayo ndio maamuzi yao. Wapelelezi wawili wakasema, kama Bwana amesema na amekusudia twende katika ile nchi, wale watu tuliowaona watakuwa chakula chetu, tusiwe na shida, tuiendee ile nchi. Sikia, sikia, walioingia kwenye nchi ya ahadi ni watu wawili tu wenye imani, Yoshua mwana wa Yun, Yoshua na Kalebu. Yoshua na Kalebu, watu wawili ndio waliingia kwenye nchi ya ahadi. Kwa nini? Kiwango chako cha imani ndicho kinaamua hatima yako. Wale wapelelezi 10 waliokuwa na mashaka walifia jangwani. Wenye imani wanavuka ng'ambo ya pili, wenye mashaka wanabaki ng'ambo ya huku. Hawezi kuvuka, hawezi kuvuka, hawezi kuvuka. Na Mungu hapendezwi na watu wenye mashaka. Mungu hapendezwi na watu wenye nia mbili. Mungu hapendezwi na watu wanao sita sita. Mungu anapendezwa na watu wanaomtegemea na kumwamini Mungu. Unapoingia kwenye wakati mgumu, kiwango chako cha imani kiongezeke. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6, Biblia inasema wala pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. Maana yeyote anayemwendea lazima aamini kwamba yupo na huwapa thawabu wale wanaomwendea. Imani ikikosekana, huwezi kumpendeza Mungu, utajipendeza mwenyewe na watu na rafiki zako labda, lakini kumpendeza Mungu lazima uamini, uwe na kiwango kikubwa cha kumtegemea Mungu. Jambo la tisa, lazima utengeneze mtandao. Samueli wa kwanza sura ya 25, andika mstari wa kwanza hadi wa 42. Hapa ndipo nilitakiwa nianzie, lakini kwa sababu ya muda sitasoma. Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 42. Lazima utengeneze mtandao ili ufanikiwe, maisha yako yawe mazuri. Tengeneza mtandao mzuri, uwe na mtu juu yako ambaye unamuona kama baba wa kiroho, unawajibika kwake, unaweza ukamsogelea akakushauri, akakusaidia. Uwe na marafiki wenye mawazo chanya, marafiki wanaowaza kusonga mbele, marafiki wanaoyaona mafanikio, sio marafiki wanaokukwamisha, wanaokuambia kila kitu hakiwezekani. Wewe biashara huwezi, kazi huwezi, chochote hakiwezekani. Usiwe na marafiki wachovu waliochoka. Kama tafuta rafiki mwenye akili, mwenye uwezo mkubwa. Usitafute rafiki anayekuwa wa mwisho darasani. Utaferi na zaidi ya kuferi katika yeye akutiaye udhaifu. Kwa hiyo ukitafuta rafiki anayeshindwa, unatengeneza maisha ya kushindwa na zaidi ya kushindwa. Eti sisi tu tumetengeneza kamtandao ketu sisi ambao tunakuwa mwisho mwisho darasani ili kujifariji. Hey, unajua sisi tu ni ukoo watu maskini tunaishi. Maskini huwa ni waajabu sana. Maskini kwanza, maskini wamejaa wivu, maskini wana majungu, maskini wana masimango. Wakitengeneza kakijiwe kao ni kuwasema tu, unamuona yule mama, yaani anatubadilishia tu nguo, leo amekuja na hii, leo amekuja na hii. Aje kubadilishia wewe, amejibadilishia yeye mwenyewe, si nguo ni za kwake, lakini maskini anaona ametuvalia sisi. Maskini anaona analingishiwa yeye. Umaskini ni mbaya sana. Katika kitu kibaya kabisa, umaskini ni mbaya sana, mbaya sana. Na uchukie umaskini, uchukie umaskini kwa kufanya maamuzi ya kutengeneza mtandao na watu waliofanikiwa.
Usitengeneze mtandao na watu wachovu. Oho, hautatoboa. Tengeneza mtandao na watu waliofaulu. Usitengeneze mtandao na mtu ambaye maisha yake hayaeleweki, kuja kanisani anakuja kwa kubipu, ukimwangalia unamuona hana mbele wala nyuma, eti ndio unatengeneza uhusiano na yeye. Unatengeneza uhusiano na mtu ambaye ameshindwa, maisha yake hata hayajulikani, ibadani mtoro. Tengeneza mahusiano na mtu aliyofanikiwa, maisha yako yatakuwa mazuri. Ninazungumzia swala la mtandao. Jambo la 10 ni kuondoa choyo. Mungu atakuinua kwa viwango vya juu kulingana na vile ambavyo unatumia, unajali kwa watu wengine. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13. Paulo anawasifu Wafilipi, anasema walikuwa na moyo wa ajabu, moyo usiokuwa na choyo, hawakuwa wanyimifu. Mstari wa 19 anasema Mungu awabariki kwa utajiri wote ulio ndani ya Kristo Yesu. Anawaombea Wafilipi wabarikiwe kwa sababu ya moyo wa kutoa. Mara zote Mungu anakufanya kuwa bomba na atakubariki sana ukikabiliana na kuondoa moyo wa choyo. Moyo wa choyo unakufanya usiende mbali zaidi. Jambo la 11 ni thamani. Samueli wa kwanza sura ya 24. Thamani. Thamani, value, nataka kuzungumza, lazima uyaangalie mambo yaliyo na thamani kwenye maisha yako, uyape nafasi kubwa, uwe na uwezo wa kuthaminisha vitu. Usifanye kitu kwa sababu wengine wanafanya. Angalia thamani ya kile unachokifanya kabla ya kufanya. Angalia ubora wa kile unachonunua kabla ya kununua. Uwe mtu wa kuyaangalia mambo ya thamani na kuyapa nafasi kubwa. Usifanye kila kitu na usinunue kila kitu. Angalia ubora. Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa kwanza hadi ule wa 22 utasoma baadaye. Mwisho kabisa ni ufanye maamuzi ya ukuaji. Kukua kuna kutegemea sana wewe. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 14. Paulo anasema yeye anakaza mwendo, anachuchumilia mambo yanayokuja, anazidi kuweka jitihada kwa mambo ya mbele. Ukuaji wa mtu unategemea maamuzi ya mtu mwenyewe. Kiwango chako cha kukua kinakutegemea wewe. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 16. Mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema alipopaa aliweka mateka, akaweka wanadamu vipawa, ili makusudi wawakamilishe watakatifu, ili kazi ya huduma itendeke. Biblia inasema hata sote tutakapokuwa na kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo. Mungu anataka tukue. Anasema tusiwe watoto wachanga tukichukuliwa na upepo wa kila aina. Mungu anataka tukue. Ukisoma Petro wa pili sura ya Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, tamanini maziwa ya akili ili mpate kuukulia wokovu. Mungu anataka tukue. Yaani Mungu atake akikuokoa wewe ubaki pale pale kama mtoto mchanga, kila siku mtoto mchanga unakwazika kwazika, maana ni mtoto. Anataka ukue, iwe na uwezo wa kuyashinda majaribu na vikwazo vyote. Unaona wanakwazika na kuzila, au siku zote ni watoto wachanga katika masuala ya imani, na Mungu anataka tukue. Lazima ufanye maamuzi ya kukua. Kukua kiuchumi ni maamuzi yako. Kukua kiroho ni maamuzi yako. Kukua kiufahamu ni maamuzi yako. Ukisoma vitabu unaongeza ufahamu, unapanuka, unakuwa. Kwa hiyo kukua Unategemea maamuzi yako mwenyewe. Mambo 12 ambayo ni lazima uyafanyie maamuzi nimeyataja. Haya maisha hayatabadilika bila wewe mwenyewe kuyafanyia maamuzi. Huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 ya somo letu ya leo ina umuhimu. Leo ndio siku pekee ambayo Mungu ametupa. Haya mambo 12 lazima uwaze vizuri namna ya kuyafanyia maamuzi magumu ili maisha yako yaweze kubadilika. Simama kwa miguu yako mahali ulipo kwa dakika 4 tu. Ukiwa umesimama, nyoosha mikono yako miwili juu, alafu sema maneno haya pamoja na mimi. Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninajitambua. Uliniumba kwa sura na kwa mfano wako. Umenipa akili kunitofautisha na wanyama, na umenipa siku yenye masaa 24. Naomba unisaidie kuzihesabu siku zangu na kuzitumia vizuri. Miaka iliyopita, siku zilizopita sikuzitumia vizuri, lakini siku zilizobaki unisaidie nizitumie vizuri, ili niwe na maisha mazuri, ili niwe na matokeo mazuri, ili niwe na furaha kwenye maisha yangu ya baadaye. Nisaidie kufanya maamuzi magumu kwenye mambo haya 12 niliyojifunza, nikabadilishe tabia, niweke vipaumbele, nifanye maamuzi ya matumizi mazuri ya fedha, niwe na marafiki wazuri, niwe na bidii ya kazi, niwe na kiwango kikubwa cha imani, niwe na kiwango kikubwa cha imani. Bwana unisaidie nifanye maamuzi sahihi na niyaishi maamuzi yangu ili niwe na matokeo makubwa. Najikabidhi mikononi mwako nikiomba msaada wako. Roho Mtakatifu, niwezeshe kufanya maamuzi magumu katika jina la Yesu. Amen. Baba yetu uliye mwema sana, mtakatifu sana, ninaombea hawa walioko mahali hapa na wale wanaonisikiliza kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wafanye maamuzi sahihi, wafuatilie mafundisho haya, waiangalie sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu ya leo ina umuhimu, na moja kwa moja wafanye maamuzi makubwa 12 ya kubadilisha hatima yao kwa kuishughulikia leo yao. Baba, nasema asante, maana kila atakayesikia na kufuatilia utamwezesha kufanya maamuzi magumu na utamsaidia kuziona ndoto zake zinatimia. Na waacha mikononi mwako, baraka zako ziwe pamoja na mkutano huu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, amen.